Wa Global TV wanasema kila nafsi itaonja umauti, na ndivyo ilivyokuwa leo. Tayari Global TV tuko eneo la Uzini Ushomarini, Kusini Unguja, na tumekuja kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa msanii mkongwe wa Bongo Movie hapa nchini. Wasanii mbalimbali tayari wamefika eneo hili. Watu maarufu, watu waliokuwa wanafahamiana na Mama Sonia wapo hapa kwa ajili ya kumzika mama yetu mpendwa. Na Global TV tuko hapa kukuletea kila kinachoendelea, na tutaenda kuzungumza na watu mbalimbali, wasanii wengine ambao wametoka mbali kabisa na kuvuka maji mpaka kuja kuungana na mpendwa wao. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tuko hapa na rais wa shirikisho la filamu Tanzania, na yeye ametoka bara na kuja Kusini Unguja kuja kuhudhuria au kumzika mama yao mpendwa, lakini pia alikuwa msanii wao kwenye tasnia hiyo, Mama Sonia. Niko naye hapa. Habari?
Salama kidogo.
Poleni.
Na tunashukuru Mungu, pole kwa sote kwa kumpoteza mpendwa wetu. Ndio.
Mama Sonia amekuwa kama ameshtukiza watu wengi kuhusiana na kifo chake, kwa sababu walikuwa pia watu hawajui kama alikuwa anaumwa au na kama shirikisho mlikuwa mnafahamu.
Alipata maradhi yake ni kama mwezi sasa ya pneumonia, na akawa amekuja kwa binti yake. Hapa tulipo ni kwa binti yake kwa ajili ya kuuguzwa, lakini kuna wasanii ambao bado walikuwa na mawasiliano ya karibu na uongozi pia ulikuwa unahusika, na tuna wasanii na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanashiriki, ikiwemo tuna msanii wetu lakini pia ni director na producer ambaye amekuwa sehemu ya karibu sana kuweza kushiriki katika kuugua kwake, kwa maana ya kushiriki katika matibabu na kushiriki katika vitu vyote karibu na familia. Kwa hiyo alikuwa huku lakini hakuwa peke yake, alikuwa bado kwenye tasnia yetu, alikuwa na watu sahihi ambao walikuwa wanamsimamia.
Pole. Na mara mwisho mliongea naye alisema nini?
Mara mwisho nimeongea naye tarehe 8. Tarehe 8 mwezi huu nimeongea naye, akaniambia pneumonia mwanangu inanisumbua. Lakini swala la operation linaendelea vizuri kwa sababu alienda akafanyiwa operation. Operation inaendelea vizuri lakini pneumonia ndio inanisumbua sana mama. Nimeongea naye mwisho tarehe 8.
Poleni sana Bisa.
Asante.
Poleni kwa kumpoteza jembe kwenye filamu.
Tumepoteza jembe sana. Bi Hindu yeye tena jembe. Mwenyezi Mungu tu awajalie.
Amina.
Asante.
Nimeongea naye siku ambayo nakaribia kwenda kufanya operation. Akanitumia message akaniambia kama una chochote nisaidie, mimi nataka kufanya operation. Nikamwambia sawa. Ila baada ya hapo kuna issue ile ilitokeaga ya mimi na Shishi. Mimi nilikuwa sijui hata kama watu waliposti, akanitumia maskini. Alivyonitumia ile picha akawa amenitumia na voice note. Yaani nikisikiliza Imelda,
Pole.
usimjibu mtu, msigombane na Shishi Esha, usijibu, kaa kimya.
Pole. Pole. Pole.
Nimeumia Imelda, najisikia vibaya kwa sababu ni mama ambaye kwangu alikuwa kama mamangu mzazi.
Pole. Ndio.
Ninachowahusia wasanii wenzangu, kwanza tupendane, tuwe wamoja, tusiwe wamoja kwenye kazi tu, tuwe wamoja mpaka kwenye matatizo. Hata mtu akipata matatizo ya wapi, hata kama akiwa labda msanii mdogo, hata kama msanii mkubwa, tusibaguane kusema kwamba msiba huu mimi naenda, msiba huu siendi. Tujumuike kwa pamoja. Tunapojumuika kwa pamoja, hata ndugu wa marehemu akikuoneni kiasi chake wanafarijika. Tuheshimiane. Kiukweli dunia tunapita, kwa sababu kama unavyoona leo tumemsikiza ndugu yetu.
Pole. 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 Pole.
Tumemsindikiza ndugu yetu kwa maana hatutamuona tena. Kilichopo ni kumwombea tu dua na kumwombea Mwenyezi Mungu amsaidie, amsamee makosa yake.
Na kama kuna mtu amemkosea basi tunaomba amsamehe. Mimi hata kama mimi Farida, hata kama amenikosea ni binadamu mwenzangu, hajawahi kunikosea, lakini kama labda alikuwa na kinyongo basi anisamehe, na mimi vile vile kama nilikuwa labda bahati mbaya na kinyongo na yeye, nimemsamehe leo mpaka kiama.
Hakika kila nafsi itaonja umauti, na ndivyo ilivyo. Leo ndio siku ambayo msanii mkongwe wa Bongo Movie nchini Tanzania Farida Sabu, wengi wakimfahamu kama Mama Sonia, ndio mwili wake umetoka ndani na umeenda kupumzishwa makaburini. Sisi kama Global TV Online tunawapa sana pole na tuko nao katika kipindi hiki kigumu. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Nasoro, na ukweli ni kwamba Mungu ametoa na Mungu amechukua kilicho chake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.